Miale ya moto iliharibu kila kitu kilichokuwa kizuizi katika bweni hili la shule ya Nyamanche saa 2 baada ya Waziri Matiangi kuzuru shule hiyo na kufanya mkutano na wasimamizi wa shule pamoja na wadau, wiki mbili tu baada ya bweni lingine katika shule hiyo kuteketezwa.
Kadamnasi nasema kwamba mapepo ya kishetani yameingia katika miji yetu, yameingia katika shule zetu kupotosha.
Swali likisalia kunani shuleni, wazazi wanamtaka Waziri Matiangi kutafuta suluhu ya matukio haya ambayo yanaibua wasiwasi mkubwa. Matiangi akisema kuwa ni swala ambalo linahitaji ushirikiano wa kila mtu.
Zote tutafute suluhisho tukiwa pamoja. Huu si wakati wa kulaumiana, kusema walimu wakuu wamefanya hivi ama hawajafanya hivi, ama walimu wenyewe hawajafanya hivi, ama wazazi wafanye hivi. Huu ni wakati wa kuungana sisi zote pamoja.
Akifanya mikutano na wadau katika sekta hiyo wakiwemo walimu wakuu, wakurugenzi wa elimu wa kaunti na washirika katika sekta ya kibinafsi, Matiangi akisisitiza kuwa tayari majopo mawili yamebuniwa hapo awali na tatizo ni kuwa mapendekezo yake hayajatekelezwa.
Kusema ukweli, huku ni kupoteza tu pesa na kupoteza wakati. Hakuna haja hata kidogo ya kuunda kamati ingine tena.
Na hivyo pendekezo analolizamia sasa likiwa kuwapa walimu wakuu nafasi ya kupata mafunzo zaidi ya kuweza kukabiliana na wanafunzi.
Itakuwa ikiwasaidia walimu wakuu, walimu ambao wanapandishwa vyeo kuwa viongozi wa idara katika shule, wale ambao wanasimamia malazi ya wanafunzi katika shule, kuwafundisha na kuwasaidia mara kwa mara, kuwa na ujuzi mpya na kujua vile tutakavyo shughulikia watoto wetu katika shule zetu.
Taasisi itakayohusika na kuwapa walimu mafunzo ya uongozi ili waweze kukabiliana na changamoto za kisasa shuleni ikiratibiwa kuanza mwaka ujao.
Mipango ambayo tumetangaza kuhusu muhula wa pili, muhula wa tatu na vile tutapanga mambo ya mtihani mwaka huu, sio ni kama yamechangia chochote katika haya.
Maafisa wa polisi wamewakamata wasichana watatu wa shule nyingine ya wasichana ya Omobera iliyoteketezwa siku 2 zilizopita. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.